Yako na unalitambua hilo. Itakubidi uondoke mara moja. Na kwa nini unapenda kunikera kila mara?
Sikiliza Mwantanda, wewe sio mmiliki wa hiki kilinge.
Sijaja kubishana na wewe. Nachokutaka uhame mara moja. Mbuyuni utakwenda wewe, hapa Mkwajuni ni mahala pangu mimi. Nadhani umenielewa.
Sikiliza Mwantanda, wewe kilinge chako ni cha Mbuyuni, hiki cha Mkwajuni ni cha kwangu. Hapa sio kwako. Wewe usijifanye ni mkuu hapa, hauna lolote, na usijifanye wewe ni kiongozi.
Toka kwenye kilinge changu.
Wewe ni mtoto mdogo tu kwangu.
Mara nyingi unapenda kuniingilia kwenye mambo yangu, mimi sipendi.
Washirika wenzangu, jamani, washirika wenzangu, kwa nini mnazozana? Washirika?
Sikiliza Sangu, huyu anapenda kujifanya yeye ni mmiliki wa hiki kilinge. Sasa sitamwogopa kwa lolote lile.
Mshirika, unajua Sonji ni mchokozi sana. Kwa nini ananiingilia kwenye kilinge changu? Kilinge chake yeye kipo Msufini, hapa Mkwajuni kila mtu anatambua kwamba ni mahala pangu. Sonji, itakubidi uhame.
Sonji na Mwantanda, jamani, hii ni vita. Kwa nini mgombanie? Kwa nini mgombanie kilinge? Jamani washirika, na wasee, msije mkapambana. Ingawa mnajua nyie ni ndugu, tena chama kimoja, hafu ni wachawi pia, japo wachawi wana roho mbaya. Jaribuni kupendana basi washirika.
Sikiliza Sangu, mimi sitomwogopa mtu yoyote yule.
Sasa mimi nakwenda Sonji, ila hapa hakikisha unaondoka. Nitakaporudi kwa awamu nyingine nisikukute, na nitakapokukuta hapa nitakufanya kitu kibaya, hautaamini macho yako. Mimi nakwenda.
Sitohama kwa ilizi ya bahari wala kwa ilizi ya mtini.
Sasa jamani washirika, mimi nawaambia ni kila siku hii vita sio nzuri, lakini kila nikiwatazama mioyoni mwenu vita iko mbeleni, nawaona kabisa. Jamani, nawasihi msije mkaoana. Sitojali kama ni damu ya mchawi mwenzangu, sitojali kama ni nyama ya mchawi mwenzangu, mimi nitatafuna, ai, nitatafuna tu, ai, nitatafuna tu, ai, sitojali jamani.
Sonji, unaanza kunikera sasa. Kwa nini ung'ang'anie kubaki hapa?
Unitishi kwa lolote, nimekwambia.
Hapa utaondoka.
Siondoki, nimesema.
Nisikilizeni sasa, naombeni jamani, punguzeni hasira, msije mkaoana bure, mtatoana damu. Na nyie mnavyonijua mimi na hamu, nina miaka 5 sijala damu ya mtu. Hivyo basi mkitoana damu sitaona kitu cha ajabu kulamba damu zenu. Naombeni msababishe vita hapa, sitaki kuona mauaji yakiendelea maeneo haya.
Na kama utajifanya wewe ni mbishi, nitakunywa damu yako yote.
Huwezi. Nisikilize kwa umakini, naondoka, lakini hapa itakubidi uondoke.
Sitoki. Sikiliza Sangu, mimi ndo mmiliki wa hiki kilinge. Naomba uambie na wengine, sawa?
Sawa, nitawaambia, lakini umejiandaa vya kutosha? Kwa sababu yeye mwenyewe mimi namjua hayupo kidhaifu kama wewe unavyofikiria.
Sikiliza Sangu, mimi ninajiamini na ninajiamini kupita nyie mnavyonielewa, sawa?
Aya mshirika, kweli mshirika, kweli mshirika.
Mwantanda, Mwantanda, huwezi, huwezi, nimesema huwezi kunimiliki mimi.
Mwantanda, ni baba kwa ajili yako, nakupa ushauri. Ushauri wangu ni wa maana kama utafanya kazi Mwantanda. Punguza jaziba Mwantanda. Mwantanda, achana na yule. Naomba upunguze jaziba Mwantanda.
Sangu, najua hujui ni kiasi gani mimi nimechukia.
Eh?
Unajua Sonji ni mtu mwenye jeuri. Mbona mimi sijawahi kuja kwenye kilinge chako? Wala sijawahi kwenda kwenye kilinge cha Sonji. Kwa nini yeye ang'ang'anie kwenye kilinge changu? Eh?
Mwantanda, sisi ni bakulu, ni bakulu bakulunga. Hakika kwa hili tutamshauri, tutakaa naye chini, tutamwelekeza jinsi itakavyokuwa, ndo hivyo hivyo. Lakini naamini yule pale lazima tutuelewa, kwa sababu sisi ni vidume na ni wachawi wakubwa katika kijiji hichi Mwantanda. Eh?
Usiseme kuwa hujanielewa. Wewe umenielewa, ila na wewe una kiburi, unapenda kumtetea Sonji, ila Sonji nitamuonyesha.
Lakini Mwantanda, hebu niheshimu basi, pia heshimu maamuzi yangu, pia heshimu kauli yangu. Na usipofanya hivyo Mwantanda, basi mtauana nyie kwa nyie. Sasa kwa nini usimwache? Na ukija kuangalia Mwantanda, yule ni mtoto mdogo kwako, ule uchawi wake ni wa kununua kwa mafungu, na wa uchawi wako ni wa ukoo. Unamhofia nini? Achana naye Mwantanda.
Kwa kuwa yeye ni jeuri, sasa mimi nataka nimuonyeshe, na nitamuonyesha jeuri yake itaisha, na pale Mkwajuni ataondoka. Yeye inabidi aende Msufini na sio kung'ang'ania Mkwajuni. Sawa?
Kwenye vilinge, kwenye vilinge unazungumzia vilinge. Mwantanda, hebu achana naye, achana naye. Ukija kuzungumzia vilinge, hayo ni madaraka. Kwani usiachane naye Mwantanda?
Mimi nakwenda, ila hana muda mrefu Sonji inabidi aondoke pale haraka iwezekanavyo. Nitamtoa kwa nguvu zozote. Sonji ana jeuri, na kwa kuwa yeye ni kiburi, mimi nitamuonyesha. Nataka nimuonyeshe hiyo jeuri yake, na pale kwenye kilinge ataondoka. Inabidi aende Msufini na sio kung'ang'ania kubaki Mkwajuni. Umenielewa?
Nimekuelewa, lakini Mwantanda, jamani, jamani Mwantanda, nimekuelewa, lakini kama sijakuelewa vile. Umeondoka, hata sijayamaliza yaliyoko moyoni mwako, sijayamaliza. Jamani Mwantanda, mimi ni mwanaume pia, na pia mimi ni mchawi tena mwenye nguvu. Unaondoka kabla hata sijaongea, sijamaliza Mwantanda. Sonji, umefuata nini hapa Sonji?
Sikiliza Sangu, ujio wangu ni mmoja tu. Nakuomba uende kwa Mwantanda ukamwambie sitaki anifuatilie.
Sonji, unaagiza kwa Mwantanda Sonji? Mimi sio kibarua wa Mgunda. Kokote nishikie fimbo niende tu, niende tu, niende tu Sonji.
Sikiliza Sangu, mimi nina nguvu kuliko wewe. Kwa hiyo chochote nitakachokuagiza inabidi ufate, la sivyo nitakuteketeza mara moja.
Sawa Sonji, nimekuelewa Sonji, lakini Sonji, ya nini yote haya? Vita ya nini? Wewe huoni kama naikaribisha vita? Chama chetu kina amani ujue cho.
Naomba uende ukamwambie sitaki anifuatilie. Endapo atanifuatilia nitamfanya kitu kibaya ambacho familia yake yote itakuja kusahau.
Nimekuelewa Sonji. Pia naheshimu maamuzi yako, japo nami ni mchawi tena mkubwa, kwa sababu nikibisha sana haisaidii chochote. Kwa kukulizisha mi ngoja nitafika Sonji. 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 Naondoka Sonji. Imefika.
Unajua nini ndugu yangu?
Eh.
Da, ye game ya juzi ilikuwa sio poa ile.
Jamaa juzi lipi?
Bwana, si game ya Yanga bwana, kwa sababu hujaangalia game ya Yanga juzi ile.
Mimi sifuatilii Yanga, yani mimi naongea kila siku, mimi Yanga sifuatilii. Mimi nafuatilia, mimi namfuatilia Mondi bwana.
Bora zikuwa ndugu yangu.
Mondi ni naniliu.
Alafu nimekumbuka. Nimekumbuka mwanangu. Unajua bwana, jana kuna kitu nimekiona kwa macho yangu haya. Nini sasa? Nilikuwa na nanilii na katakata fito hizi kwa ajili ya banda langu pale.
Unajua bwana, kwanza bwana Wade, kila siku nakwambia haya mapoli yetu yanasifika kuwa na nyoka. Sasa nakwambia usiendage peke yako kukata hizo fito, wewe mbishi.
Lakini mimi sio kwamba naogopa, siongelee masuala ya nyoka bwana. Hebu jaribu kunisikiliza bwana. Nataka nikupe ubuyu. Umeona eh? Sasa kwenye kile kiuchochoro kile unakijua kile kwenye ile miti hapa nyuma. Ehe, hapo hapo nimeona kwa macho yangu mawili. Unamjua huyu sister nani huyu? Sonji.
Ah, bibi wote nawapata wote.
Mwantanda. Ehe, umo umo. Sasa wale pale wale. Nilivyopiga jicho hivi. Ngana kwanza nakwambia.
Ni Pepsi.
Sio vipepsi kama hivi.
Mabega ndio wanaongana mabega.
Mabega.
Ya ushanielewa.
Baada ya hapo sasa haijaisha hiyo. Hiyo haijaisha hiyo. Baada ya hapo wakageukiana baba. Wakapiana misonjo. Sisi bwana.
Naipata.
Ehe. Umo umo baba. Lakini sasa nikajiuliza sana, kwa nini nakuwa hivi? Kwa nini wale wafanyane vile? Kwa nini kinaendelea? Nikasema ngoja nikushirikishe wewe ndugu yangu.
Asante sana bwana Wade kwa kujiongeza na kwa kujielewa. Sasa sisi kama mashiradu wenyewe hapa kijijini, iko kitu lazima tukijue. Kwa nini wagongane, wasonyane?
Umo umo. Lakini mimi nilikuwa na mawazo. Sawa. Kwa sababu mimi yule dada yule Mwantanda yule zinaiva vizuri tu. Kwa hiyo nitajitahidi kadri ya uwezo wangu nimtafute yule dada niongee naye kuna nini kinaendelea.
Sawa.
Kwa sababu haiwezekani hali kama ile.
Sasa mimi Sonje ni rafiki yangu. Nitampeti peti, najua nitapata tu.
Ehe.
Kwa mimi nitakutafuta bwana Wade.
Na ndio maana mimi nikasema ili swala lazima nikudokoze, alafu tujue kuna nini kinaendelea hapa.
Kweli.
Tuwenzetu bwana.
Mimi nitampata bwana Niliu,
Bwana, hebu tuwai bwana.
bwana Sonje.
Hiyo ishaisha wewe nini?
Kwa nini wapigane vipesi? Mimi ndo nafikiria kwa nini wapigane vipesi? Bwana, subiri bwana. Tatizo haiwezekani wakapigana vipesi.
Twende wewe unachelewa.
Lazima nifuatilie.
Mwantanda. Mwantanda. Vipi dada? Habari ya wewe?
Nzuri vipi?
Safi kwema?
Kwema mzima?
Mimi ni mzima.
Niambie.
Salama bwana, afadhali bwana nimekuona yani. Unajua juzi nilikuwa na kata kuni. Ila sasa kuna mazingira ambayo nilikuona nayo wewe pamoja na Sonji kiukweli sio mazuri. Hivi una ugomvi wa aina yoyote ile kati yenu wewe na Sonji?
Sasa Bwale, hivi swali kama hilo unakuja kuniuliza mimi, kwa nini usiende kumuuliza Sonji?
Hapana. Ndio maana nikaanza na wewe kwa sababu wewe kidogo naona huwa tunaonana mara kwa mara.
Kwa hiyo nilikuwa naomba uniambie kama patakuwa kuna tatizo la aina yoyote ile ili tuweze kuweka suluhu.
Sasa sikiliza nikwambie, mimi na Sonji hatuna ugomvi wowote. Wala mimi sijagombana na huyo Sonji. Lakini Sonji mimi nashangaa ananichukia. Kwa hiyo wewe ni vyema ungeenda kumuuliza Sonji angekupa majibu ya hilo swali lako.
Lakini sasa kwa lile tukio nililiona pale, nahisi kuna kitu kitakuwa kinaendelea Mwantanda.
Mimi nimeshakwambia sijagombana na Sonji wala sina ugomvi wowote na Sonji. Kwa hiyo ukitaka kupata majibu nenda kamuulize yeye. Unavyoshangaa na mimi nashangaa hivyo hivyo, ananichukia bila sababu. Nenda kamuulize Sonji atakupa majibu.
Makubwa haya.
Sonji, habari yako bwana?
Salama.
Big up. Mimi nitaka nikwambie kitu kimoja. Hapa kijiji chetu sisi, kijiji chetu ni kidogo, au sio? Kuna kinyama kinaendelea ndani ya kijiji, mimi nataka nikikamate kwa kinyama. Kwa hiyo ninamaanisha nini unajua? Jambo hilo unajua sisi kijiji chetu ni kidogo, afu sisi kijiji chetu ni kijiji cha naniliu. Kijiji chetu sisi ni kijiji cha amani. Kwa hiyo bwana, mimi binti Sonji nimekusimamisha hapa, nataka nikuulize swali. Nasikia wewe na Mwantanda mna ugomvi.
Yaani wewe mimi nizania ulivyonisimamisha hapa, unizania una kitu cha umuhimu. Kumbe ndio hizo habari zangu mimi na za Mwantanda wewe zinakuhusu nini?
Kama nilivyokuambia sisi kijiji chetu ni kijiji kidogo cha upendo, cha amani, ndio cha ushikamano. Kwa hiyo inavyotokea ni ugomvi ni rahisi kutapakaa, na mimi nimekuja hapa kujua, imradi kama nifanye suluhisho nifanye.
Sikiza nikwambie. Hiki kijiji kiwe kikubwa, kiwe kidogo, sio cha baba yako. Umenielewa? Alafu habari zangu mimi na za Mwantanda naomba uziache kama zilivyo, kwa sababu wenyewe haziwahusu.
Hapo hapo. Labda nikwambie kitu kimoja. Wewe na Mwantanda, huu mwezi Mwantanda. Hey, Mwantanda ana nguvu, Mwantanda shughuli zote za kiume anafanya yeye. Yeye kwenye kuni, yeye. Kwenye kupalilia shamba yeye, kwenye kukatamua yeye. Sasa wewe hivi unavyojiangalia wewe ulivyokuwa mlaini mlaini mtepe mtepe kama mchuzi wa bamia, unaweza kupigana na Mwantanda?
Kwa hiyo unataka kunijua kama mimi nina nguvu kuliko Mwantanda au si?
Hilo mswahili na ndio mimi nakwambia tu. Icha kujua mimi nishajua kama wewe una nguvu afu wewe huwezi kupigana na Mwantanda bwana. Mwantanda ana nguvu. Muulize tu akiduku, Mwantanda anapiga. Anapiga jibu light yule Mwantanda. Unamuonaje?
Haya. Sasa ngoja nikuonyeshe kama mimi nina nguvu kuliko huyo Mwantanda wako.
Sema. Sonji.
Haya, mwite huyo Mwantanda wako aje kukusaidia.
Hakuwezi.
Mwite.
Hakuwezi kwa Mungu hakuwezi.
Shamba.
Mimi shamba ndio. Hii aibu.
Bwana Bwale. Unajua nini ndugu yangu? Asikwambie mtu bwana Yanga tamu. Tumechukua klabu bingwa, eh? Tumechukua FA. Oya. Oya.
Oma.
Vipi babu, mbona hivyo? Mbona kama una mawazo sana ndugu yangu? Unaona nini?
Hem kwanza ni. Wewe kwanza nichukue karanga mwanangu. Mwanangu mimi ndo nakwambia ndo hivyo. Yaani mimi ndo naacha umbea. Tena nimekoma. Yaani nimekoma ile haswa. Yaani nimekoma man.
Mimi nimekoma.
Sasa umekoma kwa sababu jana tumechukua FA nini ndugu yangu? Mbona kama unachekesha ndugu yangu eh?
Mungu mimi kila siku nimekwambia. Mimi sifuatiliagi mipira hii, mimi sifuatiliagi. Ila kwa kifupi nimekwambia mimi nimekoma. Nimekoma kwa nani umbea.
Umbea?
Eh, so unakumbuka na nili pale nilikwambia kwa nitamfuata Sonji. Ndugu nimemfuata. Bado kidogo nipeleke kwa Mungu.
Sonji?
Nimekoma mimi. Nimekoma.
Sonji huyu huyu? Sasa niambie umekoma vipi? Hii tuweze kusaidiana. Sasa uniambie umekoma tu umekoma.
Anataka kunipeleka kwa Mungu. Anataka kunipeleka kwa Mungu hivi naona yani hivi bila kukata tiketi, bila kutoa nauli, alitaka nipe lift kunipeleka kwa Mungu.
Sonji sasa hivi ameshakuwa na roho kama za Israeli?
Israeli msaidizi.
Anataka kutoa roho.
Nani sasa tunajumlisha hivi nilimfuata bwana Sonji bwana.
Binti. Ndugu yake Israeli sasa hivi. Ndugu yake Israeli.
Sonji kumfuata kumuuliza kapaniki.
Sonji huyu?
Kanikomesha. Huyu huyu. Sijui wewe mwenzangu.
Sasa bwana Bwale, hebu kidogo tuwe serious. Kwa sababu unavozidi kuniambia ataka kutoa roho, ina maana alitumia mbinu zozote zile za kijijini hapa. Sio kijijini hapa sio poa ndugu yangu. Kuna mambo ya ajabu.
Fika pale nikamuuliza. Nikamwambia Sonji wewe na Mwantanda mna ugomvi. Akaanza kujiongelesha ongelesha, mara kanikaba, si unajua? Kanikaba ile pa. Kunikaba Mungu kaninyakua kanipeleka juu. Juu unavyoona wewe juu mbinguni, lakini mimi nimekaa hapa ila yeye kanipeleka juu.
Huyu Sonji.
Sonji huyu unamjua wewe, huyu mwanangu mimi namuogopa. Namuogopa yule, si akaja hapa kanipeleka tena juu. Mwanangu mimi nimekoma, umbea nimeacha. Yaani kanikaba kanipeleka juu.
Sasa bwana ipo hivi. Mimi bwana Mwantanda nilimfuata. Nimemfuata, nimeongea naye, nimempangilia mambo vizuri kabisa. Na hajaleta longolongo la aina Sasa nashangaa wewe unavyoniambia kwamba Sonji, lakini inaweza ikawa kweli kwa sababu ujue ile siku nilivyowaona pale waliniacha hoi.
lolote. Yaani tuseme sijui dadadi vijana, maana Mungu akasema huyu bwana huyu asiingie ndani huyu. Jamaa kanifikisha hivi, kaniangalia, kaongea maneno, kanishusha chini. Aliponishusha chini.
Maliza.
Aliponishusha chini. Ndugu yangu niliona njia.
Mwenzako mimi naogopa bwana.
Niliona njia. Sasa mimi ndugu yangu, tunaona hali ya hewa hii. Acha mimi nikaangalie mpunga wangu.
Unaangalia mpunga? Haina shida. Mimi hapa nakula kula karanga hapa afu baadaye naenda kufanya mambo yangu.
Ah, ila ndio hivyo mwanangu. Mimi umbea nimeacha. Ndio hivyo mimi ndo nimekoma bwana.
Kwa makini bwana.
Baridi basi. Mimi ngoja niende mwanangu. Hali ya hewa maana leo nimeanika mpunga pale. Naweza nikakosa kula mchele au sio?
Haya Sonji.
Ah, poa poa. Hamna mimi bwale.
Au vipi?
Japo watoto walikuja kuoga.
Leo amechibuka kweli leo.
Fanya haraka bana.
Jamani maji kule yamechibuka, si watoto wamekuja kuchezea huko.
Itakuwa kuna watoto walikuja kuoga Maana sio wa kuchafuka huku.
Fanya haraka.
Ana haraka wamechezea na ugani.
Kazi nyingi tu nyumbani.
Wewe nenda kachote. Ndio kachote.
Kachote.
Sasa mimi nitachota.
Jamani mimi naenda.
Matanda basi subiri wenzako. Na ukachote basi tuwai.
Jamani fanyeni haraka basi mtanichelewesha. Basi choteni haraka jamani, mimi nawasubiria nyie.
Habari zenu?
Sawa.
Wewe umechota maji?
Hii bado.
Maji yana?
Bwana chukua maji yako, mna ugomvi.
Achana na mimi nitachota mengine.
Ha, naona kubali tu unamwangalia tu.
Yaani shoga yangu umezidi upole. He? Yaani mtu anabeba maji yako unaangalia tu. Kama vile Mungu kakwambia ukiwa mpole sana duniani unaenda mbinguni. Kweli?
Kwani maji kisimani yameisha?
Yaani wewe shoga yangu mpole wewe, ningekuwa mimi hata sikubali nakwambia ningempa vichwa au ningemtembeza. Kwanza yuko wapi? Ha? Mimi ningekuwa mimi singetakubali mwenzako. Kwa hiyo inakuwa
Yaani wewe shoga yangu unaoneonewa wewe. Mama.
Basi naomba maji yako wewe niende.
Chuku.
Asante. Nitakulipa kesho.
Eti shoga, mwenzangu hakuweza. Ah, huyu ni mpole kazini. Mwache tu aone upole.
Labda Mungu kamwambia akiwa mpole sana ataenda.
Ah. Pole gani? Chota basi na haraka tuondoke.
Nenda wewe. Unasema maji yenyewe machafu.
Sonji, sikutaka kukuonyesha kitu chochote kule mbele za watu, ila hapa nimekuja kwa ajili yako. Naomba maji yangu.
Sikiliza Mwantanda, hunitishi kwa lolote lile na sikuogopi.
Sonji, sijaja kubishana na wewe. Ninachoongea ndicho ninachomaanisha. Nahitaji hayo maji.
Wewe Mwantanda, hapa una maji. Mwantanda, naomba maji yangu.
Mimi ndo Mwantanda. Na huwa sibishani na watoto wadogo.
Mwantanda, umechokoza moto. Yaani umechokoza moto. Nakwambia hivi, nitakuonyesha. Utatambua.
Wewe ndio unarudi sasa hivi muda wote? Vipi? Kwani vipi? Yaani ulipotoka hapa umetoka na ndoo moja umeenda nayo kisimani. Lakini sasa hivi unarudi na ndoo mbili. Moja ya nani?
Dada wewe acha tu. Hii ndoo fala moja huko kisimani nimekutana naye.
Fala?
Nimepola hii ndoo.
Huyo fala nani?
Dada. Hivi unajua Sonji ana mauzi? Hii ndoo ni ya Sonji. Afu Sonji anapenda sana kunifuatilia na mimi sitaki. Sasa leo nimemkomesha, nimeona bebe hii ndoo ataifuata mwenyewe hapa.
Sasa wewe ndoo ya Sonji imekwaje kwaje mpaka ifike hapa nyumbani?
Unajua Sonji anatia mauzi. Sijamfanya kosa lolote, lakini kila anaponikuta yeye ni kelele kelele kelele. Leo nimeamua nimkomeshe.
Wewe na Sonji mna ugomvi gani?
Yaani sina tatizo lolote na Sonji, lakini mimi mwenyewe simuelewi. Kila anapokutana na mimi anataka ugomvi na mimi. Kila tunapokutana anataka ugomvi. Leo nimeamua nibebe ndoo yake, na asiponikuta hapa utamimina maji umpe ndoo yake haina maji.
Sawa, mimi nimekuelewa. Tuliza jaziba mdogo wangu. Mimi nitaenda kwa Sonji kuongea naye. Nijue tatizo nini, ugomvi wenu uko wapi kati yako wewe na yeye. Umenielewa?
Sasa wewe dada, kwa nini mpaka ujisumbue? Wewe utoke hapo acha kazi zako ende kwa kina Sonji kumuuliza swali kama hili. Atakuja mwenyewe kuifuata hii ndoo. Na haya maji naomba ukayamimine ndani, au kama unataka kuoga yaoge sasa hivi kabla hajafika. Hii ndoo ikute hapo haina maji.
Hapana, siwezi kuvumilia. Nataka nijue tatizo nini mnachogombea wewe na yeye, kipi hasa ambacho kinawasumbua mpaka kufikia hatua mgombane, sio mfanyaje huko kisimani mpaka nafikia hatua wewe unarudi na ndoo hapa nyumbani. Lazima nikajue source nini. Nitaenda kwa Sonji kujua tatizo kati yako wewe na yeye.
Yaani dada wewe ni mbishi. Nimekwambia Sonji atakuja mwenyewe. Sonji anapenda sana kunifuatilia. Nilishamwambia sio mara ya kwanza sio mara ya pili. Kila anapokutana na mimi anataka kugombana. Kama huwezi kutumia maji nitayaoga mwenyewe basi.
Wewe beba maji yako peleka ndani kwa sababu siwezi kunyanyua ndoo ya watu hiyo bwana. Nikamimine maji. Makubwa hii hatari. Hapana, haiwezi kuishi hapa. Yaani mimi lazima
Wewe. Njoo. Kwa nini tunapishana kama vile hatufahamiani?
Sikiliza dada. Mimi ndo Sonji. Na hakuna mtu wa kunichezea katika kijiji hiki.
Kwa hiyo utibuliwe kisimani asile uje umalizie kwangu.
Dada, naomba tu nielewe. Kwa kuwa mimi ni mdogo wako, naomba tu uwe na imani na mimi. Nimeshaongea. Sitaki mchezo na mtu na sitaki kuchezewa na mtoto aina yoyote katika mtaa huu.
Sonji Sonji, siku zote mficha marazi kifo umumbua. Alafu pili, tambua mimi ni dada yako, nimetangulia kuliona jua kabla yako wewe. Sasa huo ugomvi wako ulioufanya huko unanificha mimi, yatakayo kuja kukutokea usinihusishe. Wanasema kwamba eti mchuma janga ula na wakwao. Ah, ili mimi nimelikataa. Hata kama ni dada yangu, mimi nimeshakwambia wewe kaa, wewe tulia, wewe tulia kimya. Mziki upo njiani unakuja. Nini sasa pressure yako?
Yaani hivi sikubali, sikubali hata kidogo. Sikubali nimesema.
Haya, utajua wewe, maana mimi umenificha. Hii kasheshe, sijui amefanya nini huko. Huyu atakuwa kaishaanzisha ugomvi huko. Haya.
Mwantanda! Mwantanda! Mwantanda!
Nani jamani, mbona kelele hivyo jamani?
Toka nje.
Vipi mdogo wangu? Mbona unakuja hai hai? Yaani unakuja kama vile moto wa kifuu, yani unakuja tu unapiga piga tu mlango bila hata kusema labda niite hodi, gonge hodi, niite nisalimie eh? Kawaida ya Watanzania unapofika kwenye mji wa mtu lazima ugonge hodi kiustaarabu usalimie. Lakini sasa wewe unakuja tu juu juu kama moto wa kifuu, vipi kuna ugomvi?
Mdogo wako angenipola ndoo yangu kiustaarabu, nyumbani kwako ningekuja kiustaarabu. Upo? Naomba ndoo yangu, sina makuu na wewe.
Sawa, umefuata ndoo yako, lakini kawaida unapofika kwenye mji wa mtu lazima kwanza salamu kwanza, ndipo ueleze shida yako. Sasa kwa ujio huo ulionijia, unapotegemea mimi hata kama una shida nitakusaidia.
Kwani huko nilikotoka wakubwa hapo? Huko nilikotoka wakubwa hapo mpaka nikuheshimu wewe? Nimekwambia naomba ndoo yangu, nataka niwahi. Hivi unielewi?
Hivi kwenu hamna wakubwa huko? Unaishi wewe huko katika mtaa wako unaishi bila watu wazima?
Oh, sijui nini kelele zimebaki.
Unapokuwa unaenda kwenye mji wa mtu lazima usalimie. Sasa mimi unaponijia hivyo, huo ugomvi wa kwangu mimi na au wewe na mdogo wangu?
Mtaheshimu wangapi? Mtaheshimu wangapi? Kwani huko nilikotoka hakuna wakubwa? Naomba ndoo yangu mama, nataka niwahi. Mbona unielewi? Tena ufanye haraka. Leta.
He? Sasa ugomvi ugombane na mdogo wangu, lakini eti unaniletea kisasi mimi. Sasa mimi nimekukosea nini?
Hilo halinihusu. Ninachokuomba uende ukamwambie mdogo wako. Sitaki ugomvi na yeye. Upo?
Kwani wewe na mdogo wangu mna ugomvi gani?
Hilo halikuhusu. Naomba tu ukamwambie mdogo wako sitaki ugomvi na yeye. Asijifanye yeye kingugi katika kijiji hiki. Sawa eh? Naomba umfikishie hizi taarifa. Nitakuja kumuumiza. Mimi ndo Sonji. Upo? Tena naomba akome. Asicheze na Simba wa kijiji.
Hivi hawa watoto wana nini? Eh? Wana nini hawa watoto? Kila siku mizozo, kila siku ugomvi. Ugomvi hauishi hapa, yani isipokuwa asubuhi basi mchana, kama sio mchana jioni. Jamani, watoto hawa mbona wananichanganya mimi, wataniua na ugonjwa wa moyo jamani, watoto hawa mimi. Na kikubwa hasa wanachogombea kitu gani? Mbaya zaidi hawataki kusema. Ukimuuliza huyu kimya, ukimuuliza huyu kimya, oh sijui mwambie tu sitaki anizoe hivi na hivi, wamemaliza. Tatizo lao hawataki kusema. Sasa tutawasaidiaje? Na hii hali itaisha lini sasa? Mungu wangu. Tutaonaga mbele huko utakavyokuwa.
Bagule, hivi mguu huu ulikuwa wa kwako. Wana shida na wewe. Madam nimekutana na wewe hapa. Tuongee tu mama tuyamalize basi kila mtu aondoke. Akiwa amejua alichokuwa.
Mbona unanitisha?
Sijamaanisha.
Maana kuniambia huo mguu wa kwangu shogangu unaniweka roho juu. Hebu niambie hayo huo mguu wa kwangu kuhusu nini?
Sijamaanisha eti ndo nimeuchoma kwenye mguu wako. Maana wewe mzee wa kumaanisha.
Umeanza mambo yako na wewe.
Yaani kwa natoka hapa nije nyumbani kwako.
Ehe. Niambie.
Ninayo tena shida kubwa. Ni kuhusiana na vita inayoendelea hapa.
Hapo hapo shogangu. Yaani kabla hata wewe hujaanza, mimi mwenyewe swali kweli linaniumiza kichwa kila siku. Yaani kila siku itwayo leo. Eh? Maana pale Mwantanda akija nyumbani kila siku yeye Sonji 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 kakufanya nini? Hataki kunieleza. Basi niambie kuna tatizo gani kilichotokea huko? Maana huyo Sonji akija hapa jina Sonji Sonji, nielekeze mimi dadako, pengine labda nitakusaidia. Hataki kuniambia. Kwa hata mimi mwenyewe hata sielewi ugomvi wa watoto. Labda pengine wewe mwenzangu mdogo wako kakwambia.
Ataniambia nini au mimi nitafahamu nini? Mimi sijui chochote. Nikajua nije kwako wewe, labda unaweza kuwa unajua chanzo cha maugomvi yao. Maana wakikutana kisimani wanasonyana, wakikutana mabarabarani huko wanashikana, mara wananyang'anyana ndoo huko. Yaani mimi yani sielewi, yani wanatuletea dhahama, yani sielewi kabisa, na sijui hata nafanya nini.
Yaani sio kuvurugwa tu, yani mwenyewe nimechanganyikiwa, nimechanganyikiwa mpaka basi. Kwa sababu yani sielewi na sijui tatizo litaisha vipi.
Mimi cha kufanya kusema ukweli mpaka dakika hii sielewi. Labda kama una wazo unisaidie.
Yaani hapa mimi kwa ushauri wangu, pengine labda wewe ukae na mdogo wako uongee naye, na mimi nikae na mdogo wangu nimuelekeze, niongee naye. Tuwaite wote tukutane, wakiwepo wao na mimi na wewe tuongee, pengine labda watasema tatizo lao linawasumbua, au wewe unaonaje?
Nalo ni wazo zuri, lakini sasa utata unakuja kwangu mimi, huyu mdogo wangu mimi ninayemfahamu mimi, huyu mrefu kama mchicha uliotiwa mbolea huyu. Yaani hata sielewi kama atanikubali.
Yaani wewe inabidi ufanye hivyo, jaribu kuongea na mimi. Najua mdogo wangu yule nitajua nitamshawishi vipi mpaka akubali. Lakini wewe sasa juu yako sasa kukaa na mdogo wako mpaka akubali, tukae tuyaongee, tuyamalize ili tukae kwa amani hapa kijijini, maana saa hizi simba wa mji, si simba wa mtaa, simba wa kijiji, yani hata sielewi mwisho wake utakuwa nini.
Sawa, mimi nitajitahidi kuongea naye. Na wewe jaribu kukaa na mdogo wako uongee naye. Kama atakubali, utakuja uniambie kakubali, na mimi tujue tu kwamba tunakutana saa ngapi na wapi, ili tujaribu kuwasuluhisha, maana hili ni tatizo. Watu wanatoka kijiji kimoja na wamekuwa pamoja kuanzia udogoni mpaka sasa hivi, afu wanakuja yani kubadilika tu ukubwani.
Sawa, labda tufanye hivyo shogangu, maana itafikia hatua hapa tunakuja kugombana watu wazima kwa sababu ya watu zao watu.
Sasa kubwa kuliko mdogo wangu pia anajiita simba wa kijiji.
Sio wewe tu, hata mimi mdogo wangu amejiita simba wa kijiji, yani mimi ndo natawala hapa kijijini.
Sasa huyo simba sielewi anakamata nyasi au anakamata miti, maana sioni kuleta nyama.
Makubwa yaani mimi hata sielewi. Maana hapa kijijini saizi amani haipo. Wasije wakatufanya tukaja kugombana si wengine kwa sababu ya matatizo yao wao.
Mama we, mimi naingia zangu hapa.
Haya, ngoja na mimi niwahi miogo yangu nyumbani.
Mwantanda, nimekuita hapa ukiwa kama mdogo wangu, maana wewe na Sonji ni lika moja, na kukuita kwangu hapa sina maana tofauti, ila nilikuwa nahitaji kujua chanzo cha tatizo lenu la ugomvi ni nini.
Yaani swali kama hilo umeacha kumuuliza Sonji, unakuja kuniuliza mimi. Sonji si mdogo wako na unakaa naye? Muulize hilo swali Sonji, nahisi majibu yote atakupa.
Kuja kwako wewe nimeshaanza kuongea na yeye, lakini hajaniambia tatizo lolote. Nikaona ni bora nikutafute wewe, labda unaweza ukaniambia japo kiini kidogo tu cha tatizo lenu la kugombana gombana bila sababu maalum.
Yaani umeshindwa kupata suluhisho kwa mdogo wako, unategemea uje kupata suluhisho kwangu mimi?
Suluhisho gani unalitaka kwangu? Sina majibu ya hilo swali lako. Nenda kamuulize Sonji, atakupa majibu yote.
Nyinyi mnafurahia kukaa mnazozana zozana bila sababu, yaani mmekuwa kituko katika kijiji. Wakishamwona Mwantanda kapita na Sonji kapita, basi washatengeneza picha kule mbele.
Sasa nisikilize. Naomba umwambie Sonji anatakiwa niheshimu. Mimi ndo simba wa kijiji. Halafu tena umwambie aache kunifuatilia. Na wewe ukiwa hauna kazi za kufanya, usije ukajaribu siku nyingine kunipotezea muda kwa ajili ya ujinga wako.
Ha. Wewe tena simba wa kijiji. Kwani hao watoto wa matatizo gani? Huyu anajiita simba wa kijiji, Sonji anajiita simba wa kijiji. Kwanza maana ya simba wa kijiji ina maana gani? Na ni kwa nini wanaficha? Alafu mtoto si amekuwa juzi tu hapa, mimi nimemfunga nepi, leo mimi ananiongelea maneno ya ajabu kama haya jamani. Ananisonya mimi na utu uzima wangu huu. Kweli kuwa huyaoni. Na ndio nishayaona haya. Mtoto huyu namtoa kamasi mimi, hata ubwabwa wa shingo huyu hujamtoka. Na mzaa mwenye huku unavuta sigara. Leo ananitukana mimi.
Lote, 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 tumekuja hapa tunahitaji kujua hivi ugomvi wa Mwantanda na Sonji ni kweli wanagombania ni nani atakayekuwa simba wa kijiji, au kuna kitu kingine kinaendelea chini ya kapeti?
Kabisa kabisa. Ni kweli wanapigania kuwa simba kijiji. Isitoshe ugomvi wao wanauleta mpaka nje kabisa. Mimi mwenyewe ni shahidi, washawahi kugombana kisimani.
Kibakuli, uchawi ni raha, uchawi ni siri, uchawi ni kinga yako mwenyewe. Wamevunja miko sasa, kwa nini watoe nje? Kwa nini watoe nje? Lazima tufanye kitu.
Sangu, Sangu, ulichosema kwamba tuwakutanishe ni kweli, upo sahihi.
Naam. Nilikuwa vyema, nilikuwa sahihi, maana vibuyu vyangu vimeshanionyesha maono ya mbali sana.
Lote, tunashukuru kwa kutupa ukweli na uwazi. Tumemaliza, tunaweza tukaenda.
Sonji. Hujambo mdogo wangu?
Sijambo.
Sonji, samahani mdogo wangu.
Bila samahani.
Mimi nilikuwa na mazungumzo na wewe. Mazungumzo yangu kuhusiana wewe na mdogo wangu Mwantanda. Hivi wewe na Mwantanda mna matatizo gani?
Kwa nini unauliza swali kama hilo? Sikiza dadangu nikwambie. Kabla ya yote, hilo swali nitakuwa ukamueleze kwanza mdogo wako. Afu pili ungekuja kwangu.
Sonji mdogo wangu, naomba nisikilize. Mimi ni kama dada yako. Na hili swala la ugomvi wewe na Mwantanda kiukweli mimi linanikosesha amani. Sasa nilipokutana na wewe nikaona ni bora nikuulize, kwa sababu Mwantanda kila ninapomuuliza hataki kuniambia tatizo la ugomvi wenu. Sasa nilipokutana na wewe nilitegemea wewe utaniambia. Sasa tena na wewe unasema kwamba hakuna chochote. Naomba uniambie mnagombea nini?
Sikiza ile nikwambie. Mimi na Mwantanda sisi sote ni watu wazima. Kwa hiyo sisi tunajua kipi tunakifanya. Sawa? Kwa hiyo mimi sioni sababu ya wewe kuanza kufuatilia mambo yetu sisi. Tuache.
Sonji, naomba uniambie mdogo wangu. Na kama kuna tatizo lolote ambaye amekukosea, mimi ni dada yake. Niambie nijue jinsi gani nakwenda kuongea na mdogo wangu ili tuwaweke sawa. Hasa haya maisha haya yatakuwa yataisha lini? Kila siku mizozo, kila siku ugomvi, eh? Mwantanda Sonjo, Mwantanda Sonjo, kila siku kusikia majina yenu tu. Tumechoka wenzenu jamani, mtuonee huruma. Naomba kama mdogo wangu, naomba uniambie tatizo kubwa ambalo linasababisha nyie kila siku mgombane. Mara Mwantanda dada, mimi ndo simba wa kijiji, yule mtu nitamfanyia kitu kibaya. Sasa wewe simba, yeye simba, kama nyie mnajua na mwamba, basi mwende huko porini mkale majani, lakini sio kututishia amani hapa kijijini, maana sasa mnatukosesha raha sisi dada zenu.
Sikiza ile nikwambie. Bila tu kupoteza muda. Naomba ukamwambie mdogo wako sitaki anifuatilie. Sawa? Taarifa hizo kupa hizi, naomba tu ukamfikishie mdogo wako. Kamwambie sitaki anifuatilie. Na naomba uache ushamba.
Sonji, hivi hawa watoto wana shida gani hapa? Na mwisho wake utakuwa nini? Kwa sababu huyu simba wa kijiji, huyu simba wa kijiji. Hivi kuna kuelekea siku tatokea mauaji. Hawa watoto wana nini? Haijulikani wamegombea mabwana, wamefanyaje? Yaani sasa mbaya zaidi hawataki kutuambia tatizo lao. Tutaona mwisho wake.
Kibakuli, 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 kibakuli.
Kibakuli
Sangu, nimefurahi sana kuja kwenye himaya yangu. Sangu, naona umekuja kwenye himaya yangu.
Nimekuja.
Hii ndio himaya ya Kibakuli. Najua una shida. Karibu sana, karibu sana.
Kibakuli, mimi na shida. Shida yangu mimi nimejaribu kuangalia kwenye vibuyu vyangu. Nimeenda hadi kwenye kaburi la marehemu bibi yangu maskini ya Mungu, nikatikiza vibuyu angalau niangalau ugomvi wao umeanzia wapi au chanzo chao ni nini. Lakini nimeshindwa. Sasa jamani, sasa wewe unaweza kuwa unajua.
Sangu, kwa hiyo wewe hujui wanachokigombania au hujui wanachokigombania kati ya Sonji na Mwantanda? Wewe bado ni mtoto mdogo sana Sangu, ndio maana hujui wanachokigombania.
Mimi sio mtoto mdogo, mimi ni mchawi. Zaidi ya mchawi, tena mchawi mkulu wa makulu wa makulunga. Utasemaje mimi mtoto mdogo?
Jamani Kibakuli, sikia nikwambie kwanza, usiongee maneno mengi. Mimi ni mzee wa kurukurunga, nimeongea hivyo, nataka nijue sababu ni nini. Huenda labda wewe ukawa unajua. Kibakuli.
Sangu, huyu Sonji na Mwantanda hawa wanagombania ni nani atakaye kuwa simba wa kijiji.
Asa eti simba, simba kwa nguvu gani hasa? Hata mimi naweza nikawa simba vile vile. Lakini sasa kumbe ndo hilo jamani. Eti sasa tunafanyaje? Tunafanyaje?
Kibakuli, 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 kibakuli. Sangu, sasa cha kufanya inabidi sisi, mimi na wewe, tufanye kazi ya kumkutanisha Sonji na Mwantanda, wakutane, wapimane nguvu, nani atakayemshinda mwenzake? Ni nani atakayeweza kuwa simba wa kijiji?
Kibakuli, haupo mbali na mawazo yangu. Hata hivyo Kibakuli, niko na kuangalia tu, naangalia uwezo wako umefikia wapi. Mimi mwenyewe vile vile nishajua kwamba wewe inabidi wakutanishe, tujue chanzo ni nini cha wao kuwa na ugomvi kila muda. Kumbe wenzangu na umekuwa tumekutana wote nguvu moja, nguvu moja. Nilikuwa nakuangalia tu, kumbe wote tunaweza.
Sangu,
Kibakuli,
Sangu,
Kibakuli,
kibakuli, kibakuli, kibakuli, kibakuli, kibakuli, kibakuli, kibakuli, kibakuli, kibakuli. Sangu, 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 nikuulize kitu.
Niulize.
Hivi unadhani ugomvi kati ya Mwantanda na Sonji kweli huu ugomvi utaisha?
Mimi nashauri kitu, hawa watu wakutanisha ili tuweze kutambua kati yao mshindi ni nani, ili aweze kuwa simba wa kijiji.
Sangu, yani katika siku umenifurahisha, leo umenifurahisha sana. Yani leo umekuja na mawazo chanya. Leo umekuja na mawazo chanya, yani leo una akili. Na mimi nimefurahi kusikia hilo. Sasa inabidi tuwaite waje katika uwanja wa mapambano.
Kibakuli, uchawi ni raha, lakini sasa wao wanataka uchawi wa vita. Tuwaache tuangalie bingwa ni nani.
Mimi nitakuwa refari.
Sasa mimi nitakaa pembeni tu, ila atakayezidiwa nitamla nyama ili wajifunze, wajifunze.
Wewe utakuwa beki. Angu, unahitaji upigane na mimi. Sonji! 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 Nadhani Sonji una hasira sana, lakini hata kama una hasira, unanifanyia hasira hadi mimi nakuita, hautaki kuja eh? Sonji.
Sonji, leo tatizo litakwisha. Pole sana. Mwantanda, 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 Mwantanda. Sangu, Tusiendelee kupoteza muda, tuachie uwanja wa mapambano, lakini mimi nitakuwa refari.
Kibakuli. Sawa, na tuondoke sasa.
Sonji, mimi ndo Mwantanda. Nimekutafuta siku zote, hatimaye leo nimekupata. Leo huwezi kwenda kokote. Leo utanijua kwamba mimi ndio simba wa kijiji.
Sikiliza Mwantanda, nilishakwambia sitaki ujinadi utopolo mbele yangu. Sijui unanielewa?
Huwezi kunitisha tena, usisubutu kunitisha siku nyingine. Tambua kwamba mimi nina nguvu kuliko wewe.
Sikiliza Mwantanda, wewe kwangu ni kama kuku tu, ninaweza nikakumaliza muda wote ninaotaka.
Acha kujidanganya tena, usinitishe hata kidogo.
Kelele wewe! Mwantanda, nilishakwambia huniwezi. Sasa leo ndo nakumaliza. Nitakubakisha mifupa tu iwe kama pambo katika kilinge changu. Huniwezi.
Sonji, acha kujidanganya. Wewe bado ni mtoto mdogo sana kwangu. Tambua hapa unaongea na mkubwa wako, unatakiwa uwe na adabu. Nenda kajifunze, ndipo uje kubishana na mimi.
Nataka nizione hizo nguvu zako.
Sonji! Sonji! Mwantanda, nilishawaambia hakuna mtu ambaye atakayeweza kuwa simba wa kijiji hichi. Nyinyi wote bado watoto wadogo sana, uwezo hamna.
Sonji na Mwantanda, toka muda mimi nimewaambia mnahitaji mafunzo ya kutosha. Uchawi ni raha, lakini nyie mnataka uchawi iwe vita, tena uchawi kwa uchawi sasa. Jamani, Mimi jamani, niwaambieni mafunzo ni njoni kwangu, njoni kwangu. Historia yangu ya kimaisha mnajua. Mama yangu mzazi kapatia mimba makaburini, nimekuwa makaburini, nimezaliwa makaburini, hadi sasa hivi nazeekea makaburini. Mimi ni mchawi wa mababu na mababu. Jamani, mnahitaji mafunzo ya kutosha sasa. Vita kimya kimya tuliichoka, tuliichoka. Ndio maana tumekutanisha nipate mshindi. Hatimaye wote mbuka sasa, wote mje kubaki uchawi.
Jaribu. Hebu poteni. Poteni. Sangu. Yani hii vita mimi nilikuwa naitamani kama mimi tungepigana na wewe.
Nisikize. Tena unisikize kwa makini. Mimi uchawi wangu sio wa kulangua baba. Sio wa kulangua baba yangu, sio wa kulangua uchawi wangu. Uchawi wangu ni wa mababu na mababu. Mimi ndo mfalme.
Sangu, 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 nisikilize. Au nijaribu nikupige pigo moja la hapa.
Nisikize nikwambie. Mimi nimezaliwa makaburini, nimekulia makaburini, nimenyonya uchawi mpaka nakuwa kimo hichi. Huniwezi.
Siwezi.